Kila ifikapo Oktoba mosi ya kila mwaka, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar huwa inaungana na nchi mbalimbali duniani kuadhimisha siku hii. Lakini kwa mwaka huu serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kutokana na sababu zisizokuepukika, tutaadhimisha maadhimisho haya siku ya wazee siku ya tarehe 7 Jumatatu katika viwanja vya Tibirinzi, Chake Chake Pemba, mkoa wa Kusini Pemba. Na mgeni rasmi katika maadhimisho haya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ndugu waandishi wa habari, siku hii ilianza kuadhimishwa rasmi mnamo mwaka 1991 baada ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 1990 kupitisha azimio nambari 45/106 ambalo lilitenga siku hii kuwa ni siku maalum kwa ajili ya kutambua na kuthamini mchango wa wazee nchini. Siku hii hutoa nafasi ya kutathmini michango na jitihada mbalimbali zinazochukuliwa kuimarisha ustawi na maendeleo ya wazee pamoja na changamoto zinazowakabili katika maendeleo yao. Siku hii pia hutoa fursa ya kubadilishana mawazo katika kutafakari namna bora ya kukabiliana na changamoto hizo ili kuhakikisha ustawi wa wazee unaimarika. Siku hii kila mwaka huambatana na kauli mbiu, na kwa mwaka huu kauli mbiu ni kuzeeka kwa heshima, umuhimu wa kuimarisha matunzo na mifumo ya usaidizi kwa wazee duniani. Ujumbe huu unakwenda sambamba na lengo nambari 16 la maendeleo endelevu ya dunia linalohusu kukuza jamii zenye amani na zilizojumuisha kwa maendeleo endelevu, kuwezesha upatikanaji wa haki kwa wote na kujenga taasisi madhubuti zinazowajibika katika ngazi zote. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa kutambua hilo, aliona umuhimu wa kuunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ili kila kundi katika jamii kupata haki na kutimiza wajibu wao wakiwemo wazee wetu. Ndugu waandishi wa habari, siku hii ni mahususi kwa wazee kupata fursa ya kubadilishana mawazo na kueleza mafanikio na changamoto zinazowakabili mbele ya kiongozi wetu mpendwa ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na katika kuadhimisha siku hiyo, wizara imeandaa usafiri wa kuwachukua na kuwarejesha wazee kutoka wilaya zote za Pemba. Aidha, kwa upande wa Unguja kutakuwa wawakilishi wa wazee watakao kwenda Pemba kuwakilisha wazee wengine waliopo Unguja. Na wazee hao wanatarajiwa kutoka katika wilaya zote za Unguja sambamba na mabaraza ya wazee katika maeneo yote. Ndugu waandishi wa habari, aidha serikali inaendeleza jitihada za kuwahudumia na kuwatunza wazee wasio na ndugu wala jamaa katika makao maalum ya wazee yaliyoko Sebleni, Welezo kwa upande wa Unguja na Limbani kwa upande wa Pemba. Na kwa sasa tuna jumla ya wazee 68 ambao wanatunzwa katika makazi hayo ya wazee. Na wazee wote hawa wanaendelea kupatiwa huduma za kiustawi ikiwemo chakula, mavazi, malazi kama ilivyo kwenye hayo makazi yao, matibabu sambamba na fedha za kujikimu. Lakini kwa changamoto yoyote ambayo itamkumba mzee wetu huyu, basi serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi inachukua hatua za kutatua changamoto hiyo. Na katika kuendeleza jitihada hizo, serikali yetu imetoa vitambulisho kwa wazee wote wa Zanzibar waliotimiza umri wa miaka 70 na kuendelea, penye lengo la kusaidia upatikanaji wa huduma muhimu za kijamii kwa urahisi, zikiwemo huduma za usafiri wa umma, huduma za afya, kuingia kwenye viwanja vya michezo vya serikali na upatikanaji wa pensheni jamii. Na hadi kufikia mwezi Agosti 2024, wizara imeendelea kuhudumia wazee 30,552 wakiwemo wazee 18,105 kwa upande wa Unguja na wazee 12,447 kwa upande wa Pemba ambao wamesajiliwa ndani ya mpango wa pensheni jamii. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba serikali kwa kuona umuhimu na mchango mkubwa wa wazee katika kuleta maendeleo ya nchi iliongeza kiwango cha pensheni jamii kutoka shilingi 20,000 hadi 50,000. Yaani ongezeko hilo ni sawa na 150% kwa wazee wote waliotimiza umri wa miaka 70 na kuendelea, ikiwa ni miongoni mwa utekelezaji wa sera ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2014 ambayo imeeleza changamoto kubwa inayokabili wazee ni ukosefu wa usalama wa kipato. Pensheni hii inawasaidia wazee kuimarisha maisha yao ikiwemo kuanzisha shughuli mbalimbali ndogo ndogo za kujipatia kipato. Katika kuhakikisha mpango huu wa pensheni jamii unaimarika zaidi, serikali imeandaa sheria ya kusimamia masuala ya wazee, sheria nambari 2 ya mwaka 2020. Sheria hii imeweka miongozo imara inayohakikisha wazee wanapatiwa pensheni kwa kuzingatia vigezo vilivyowekwa. Ndugu waandishi wa habari, serikali inafanya juhudi kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na mabaraza ya wazee katika ngazi za mikoa, wilaya na shehia zote ili kusimamia maendeleo ya wazee nchini. Hadi kufikia Agosti mwaka huu, mabaraza 9 ya wazee yameanzishwa katika ngazi ya wilaya Unguja na Pemba. Hivyo wilaya na shehia zote sasa zimeshakuwa na mabaraza hayo ya wazee. Mabaraza haya hujadili mafanikio na changamoto mbalimbali zinazowakabili wazee wetu katika maeneo yao.